Wenyewe wa klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho yuko nacho.
Ni taarifa nzuri. Kumpoteza za future MVP ni kazi ngumu sana, kwa sababu nadhani ingezua taharuki kubwa sana, lakini ilikuwa inaonyesha dhahiri shahiri ni mchezaji ambaye pia yeye mwenyewe ana mapenzi na klabu ya Yanga na ndio maana amesalia ndani ya klabu hiyo, na pia viongozi wamefanya kazi ya ziada kuweza kumbakisha mchezaji huyu bora. Kwa baada ya kuondoka kwa Stefan Kiaziz, kutokuwepo kwa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Young Africans, unakuja kuangalia ni nani ambaye ana uwezo kwenda kuingia kwenye shimo la namba 10 na akaenda kukupa kitu bora zaidi. Unakuja kumwangalia mtu gani aliyebakia, ni Pacome Peodoh Zouzoua. Pacome Peodoh Zouzoua ni full attacking midfield, lakini alipelekwa pembeni kutokana na ubora mkubwa wa Clatous Chota Chama, ubora mkubwa wa mtu kama Stefan Kiaziz kwenye shimo la namba 10. Mimi nadhani Yanga wamefanya kitu ambacho kinatakiwa kufanya. Timu bora siku zote inaanza kubakisha wachezaji wake bora ili mradi kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao na kuweza kuongeza wengine walio bora kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuweza kupigania yale malengo yao yanayofuata kwenye msimu ujao. Kwa hiyo kumbakisha Pacome Peodoh Zouzoua ndani ya squad ya Young Africans, wamefanya kitu cha msingi na wamefanya kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kufanywa na timu yoyote ile, na ndio maana tunaona sasa hivi kila timu ambayo inapambana, yani kila timu ambayo ina malengo makubwa inapambana kuwabakisha wachezaji wake nyota, na ndio maana leo hii ukimtaja mchezaji kama Pascal Msindo ndani ya Azam, wanaweza taka kupiga roba wale viongozi wa Azam, kwa sababu mmoja wa wachezaji wao bora msimu uliopita ni hao, na wanapambana jinsi gani wawabakishe kwenye kikosi chao.
Ndio.
Na ndio maana tumeona hata Faisal alivyokuwa anatajwa, Azam walikuwa wanakuja juu na kuwa wakali, kwa sababu ni mchezaji bora ambaye wanatamani kuwa naye. Ni sawa sawa na Young Africans walivyopigana kiume kuweza kumbakisha mchezaji huyu Pacome Zouzoua, na ataendelea kuwa ndani ya Young Africans kwa misimu miwili. Mimi nadhani ni move nzuri hii, inaweza kuwa ni miwili wamesema.
Msimu mmoja miwili.
Nadhani inaweza ikawa ni move nzuri zaidi kwa viongozi wa Young Africans, tofauti hata na huo usajili ambao wamekuwa wakiutambulisha mitandaoni.